Katika ile shule ya maandalizi ya Dandora 4 au kipenda 4 Dandora 4 Preparatory.
Asante.
Ndiko nakopiga Kiswahili.
Ehe. Haya, upande wako kushoto naona pia mwanafunzi.
Na leo hii
Naam, hii ni fursa nyingine tena ambapo tunajumuika katika kipindi Babu Kubwa, kipindi cha Jamvi la Lugha. Leo ni Alhamisi nyingine na tumebahatika hapa kumpata mwalimu pamoja na wanafunzi wake, na katika majadiliano ya leo basi tutazungumzia juu ya msamiati wa biashara, kwa sababu wakati ambapo nilikuwa nimemwalika hapa mwalimu kidogo tulizungumzia mambo kuhusu biashara, msamiati wa biashara, lakini hatukuweza kupata fursa ya kuweza kumaliza, na tukaahidi kwamba tutarudi tena kuja kuzungumzia maswala haya ya biashara, kama Waswahili wanavyosema kwamba ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Aidha, tutazungumzia juu ya umuhimu wa Kiswahili pamoja na makosa sugu. Mwalimu, kwanza wapo hata wale ambao wanaangalia runinga pengine labda kwa mara ya kwanza, unajua tena mambo ya Wakenya, kwa sababu runinga ya KBC Channel 1 si wa Kenya peke yake, mpaka Tanzania na nje ya mipaka.
Naam.
Tuelezee huyu ni nani, mwalimu yupi huyu?
Hongera kwa mara nyingine tena. Kwa majina huitwa Wafula wa Wafula. Hayo ndio majina yangu niliyopewa. Mwingine kusema kwamba nilikosa jina, lakini kwa majina huitwa Wafula wa Wafula. Hapo awali nilikuwa nikifunza katika shule ya Rafiki Wanne au Four Friends, lakini sasa bwana nimegura. Sijui nimehama, nimegura. Na nimeguria katika shule nyingine yaitwa shule ya maandalizi, shule ya maandalizi ya Dandora 4.
Umeguria wapi? Bila shaka posho hapo sio mbaya, maanake jamaa anakuambia kimombo anasema greener pastures. Ama ni katika hali ya kubadilisha mazingira.
Ni ajili ya kubadilisha mazingira bwana. Unajua mazoea pia ni ugonjwa, na sera zinapobadilika bwana mwanadamu huwa haridhiki nazo.
Ndio.
Nilipohamia katika ile shule ya maandalizi ya Dandora 4 au kipenda 4 Dandora 4 Preparatory, ndiko nakopiga Kiswahili.
Asante. Ehe. Haya, upande wako kushoto naona pia mwanafunzi.
Na leo hii nimebahatika angalau kupata kutembea na wanafunzi wangu. Nimeanza kuwafunza mwaka huu.
Ndio.
Majuma 4 yamepita tangu nianze kuwafunza, na wao wenyewe wana midomo, wanaweza zungumza.
Wanaweza kuzungumza. Ehe. Umekwisha wanoa.
Nimewapa idhini, wanaweza zungumza.
Umekwisha wanoa.
Kwa muda wa majuma 4 naamini kwamba kidole chake hupata, na kikipata hukata.
Lakini
Hata kama kitaanza kwa mnofu basi mwisho kitakata kano.
Haya wanafunzi, tuelezewe ni nani?
Naam, asante sana kaka Jos. Kwa majina ni Allan Oiro, mwanafunzi wa shule ya maandalizi ya Dandora 4 au kipenda Dandora 4 Preparatory katika darasa la 8.
Oh. Kweli naona kimenolewa. Haya msichana, tuelezee wewe waitwaje?
Shukrani sana Madam Jos. Mimi naitwa Rose Jaenda, mwanafunzi wa shule ya maandalizi ya Dandora 4 au Dandora 4 Preparatory Education Center. Niko katika darasa la 8.
Naam. Hao ndio wanafunzi wangu na wengine wengi.
Ehe.
Siku hii Mungu atakapotujalia tutakuwa vizuri siku moja.
Ndio. Kwa hivyo bila shaka pale shuleni mlikwisha toa fununu kidogo kwamba jamani, sisi tunakwenda katika Ehe.
Hata si hivyo, jana sikuwa shuleni. Hata juzi uliponipigia sikuwa shuleni. Na nikapiga tu simu nikamwambia bana, kesho au kesho kutwa siku ya Alhamisi tunaenda katika jamvi la lugha. Kwa hivyo nataka wanafunzi wawili. Wenyewe wakajichagua, fulani na fulani, nenda tuwakilishe.
Ehe.
Na kama ilivyo ada bwana, mwanadamu hakatai mwito, hukatai ituale iwapo hana maslahi naye.
Ndio. Shule nzima pamoja na mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, wote wanatazama kiwaa hivi sasa, na wakurugenzi pamoja na mkurugenzi.
Na wakurugenzi, kila mtu fursa, unajua fursa adimu sana ile.
Ehe.
Lakini hayo si hilo si hoja.
Ehe.
Hoja ni kupata kukuza Kiswahili na kuchapuka nacho.
Naam. Tuanze kukuza basi Kiswahili.
Nakumbuka kaka Jos tulipokuwa hapa mwaka jana, tulianza kuzungumzia kuhusu msamiati wa biashara. Unajua biashara ni mchana asubuhi, faida kuhesabiwa jioni. Na nakumbuka kwamba tulipokuwa hapa tukazungumzia kuhusu utofauti iliyopo kati ya biashara ni nini. Biashara ni shughuli za mauzo na shughuli za uuzaji. Na katika mauzo na uuzaji lazima kuwe na watu wawili, kuwe na mnunuzi na muuzaji, ndipo biashara ifanyike. Na yule muuzaji ni yule mtu anayetoa bidhaa kwa minajili ya kupata hela. Lakini yule mtu anayetoa hela kwa minajili ya kupata bidhaa huitwa mnunuzi.
Na nikaweza kufafanua pia tofauti iliyopo kati ya mnunuzi na mteja. Mimi naweza kuwa mteja wa wakili, naweza kuwa mteja wa daktari, na mnunuzi ni yule mtu anayeenda pale kwa minajili ya kununua kitu, anatoa hela pewe kile anachotaka. Pia nakumbuka tukaanza kuzungumza kuhusu masuala kama vile masuala ya bei. Kuna bei rafi, kuna bei risimu na kuna pia bei aheri. Tukasema kwamba bei aheri ni ile bei ambayo watu hupatana baada ya kupiga bei. Niambia shilingi 10,000 na ukwambia 5,000. Tunazungumza kisha tunapatana kwa 7,000. Ile ndio huitwa bei aheri. Risimu ni ile bei ambayo bei ya risimu ni ile bei ambayo mtu huandikwa, yani bei ambayo huandikwa. Lakini ile bei risimu huwa mara nyingi huwa haibadiliki. Sawa? Lakini bei rafi ni ile bei ambayo inabadilika. Sasa tukazungumzia pia masuala kama vile hawala, tukazungumzia masuala kama vile soko, tukazungumzia kuhusu genge ni wapi, tukazungumzia kuhusu pia kuna huduma za biashara. Huwezi fanya biashara nzuri ikakolea, ikabobea vizuri, kanawiri, iwapo huwezi ukaiwekeza katika kampuni za bima. Kwa maana bima ni zile huduma ambazo zile kampuni ambazo hutoa pengine kufidia mtu anapopata hasara. Pia kuna masuala ya benki ambayo mtu huenda pale kwa minajili ya kukopa mikopo ya pesa au mtu apate kuwekeza pale pesa zake kuzihifadhi. Kuna huduma za usafiri katika biashara, lazima kuwepo na usafiri kutoka mahali pamoja hadi pengine, na yale kuna mabehewa ambayo hutumia kubeba ile mizigo, kuna malori. Vile vile kuna shughuli za soko, kuna soko huru. Unasikia kuna soko huru, yaani soko ambalo kuna uwezo kwamba unaweza bidhaa vyaruhusiwa kusafirishwa kutoka mahali fulani hadi mahali fulani, kutoka nchi moja hadi nchi nyingine. Ile ni soko huru. Kwa mfano kuna Komesa kwa mfano. Pia kuna vile vile kuna soko huria.
Mhm.
Soko huria ni lile soko ambalo sasa watu fulani wako pale kwa minajili ya kugandamiza wengine. Wewe bei ukipeleka pale bidhaa, kaka Jose, huruhusiwi kuuza ile bei, lazima unapofika pale utanadisha bidhaa zako.
Mhm. Mhm.
Huwezi ruhusiwa kuuza mwenyewe moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Lazima kuna wale wenyewe wenye soko lile. Ukifika pale wao watachukua ile bidhaa kutoka kwako ili wapate kuuza kwa bei ya kuruka.
Eh. Ndiyo. Nakumbuka, naomba kuchechawiza kidogo, nakumbuka kuna chama fulani hapo awali hapa Kenya kilikuwa kinaambiwa kwamba chama hicho bwana kina wenyewe.
Naam. Kawaida.
Chama kina wenyewe bwana.
Kina wenyewe.
Ehe.
Wewe leo hii huwezi enda pale Gikomba ukapata kuuza pale samaki wako.
Ndio. Mhm.
Ukifika pale lazima kama ibada, kuna jamaa watachukua wale samaki wote kutoka kwako, wao wapate kuuza kisha kulipa baadaye.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Pia kuna huduma nyingine ambazo hupatikana katika swala la biashara, hela. Na zile hela zinapotumika kuna sazo. Huwezi ukanunua mkate shilingi 100. So ile hali ya kurudisha ile pesa ambazo za kwa juu ndio huitwa sazo.
Mhm.
Lakini unapoenda kwenye mipaka, kwa mfano unapofika pale Namanga, wataka shilingi ya Tanzania.
Mhm. Mhm.
Najua shilingi ya Kenya inatumika kule Tanzania, lakini ajabu ni kwamba ya Tanzania mara nyingi haitumiki huku kwetu.
Naam. Kwa sababu ya ile ya nguvu ya thamani ya shilingi ile, unajua bana, ni sawa na dola.
Sijui thamani ya ile shilingi ya Kenya
Ukiwa na dola unaweza ukaitumia kokote kokote duniani, lakini ukiwa na shilingi ya Kenya uende Marekani umpatie mtu hata kama ni shilingi 1000, ataangalia ile pesa iangalie, alafu akuangalie wewe mara mbili kuanzia utosini hadi wayoni, alafu adhani pengine labda umechanganyikiwa, atakuuliza hii karatasi ya nini, hata kuambia pengine labda fedha, kwambia hii ni karatasi ya nini.
popote pale, lakini shilingi huwezi itumia Marekani. Naam, sema pesa karatasi ya nini?
Ehe, ndio.
Kwa maana haina thamani pale. Sasa ile hali ile pesa unapotaka kuibadilisha pesa, kwamba una change, unapata change.
Mhm.
Shaona? Ile unazibadilisha kutoka hela za nchi fulani hadi nchi fulani.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Vile vile kuna masuala ya wale watu ambao wahudumu, kuna wale huitwa wamachinga.
Mhm.
Wamachinga ni wale watu ambao hawana mahali maalum ambako wanauza bidhaa zao.
Mhm.
Wao hutembea tembea tu.
Do, amebeba bidhaa zote.
Unaona? Mgongoni tu.
Do.
Unaona kila siku hapa katika jiji la Nairobi askari wa baraza na wale wa machinga hapa katikati.
Ehe. Kwa hivyo ni wamachinga wale.
Wale si wachuuzi.
Ehe, wamachinga. Do.
Mchuuzi ni mtu ambaye ana mahali pa kuuzia lakini huuza kwa bei rejareja.
Mhm. Aha.
Maana mahali pa kuuzia, lakini bei yake huuza kwa bei rejareja.
Mhm.
Lakini hawa wanaouza kwa kuhamahama, yule machinga yule, unajua ile neno liliundwa kutokana na neno merchandise katika lugha ya Kiingereza.
Machinga ama wamachinga. Ndio. Mhm. Aha.
Unajua kuna jamaa kabila moja kule Tanzania wanaitwa Wamachinga, pia wapo jamaa kabila fulani.
Mm. Ndio, ndio, ndio. Mm.
Sasa ile hali ya kuuza kwa kuzunguka zunguka huku na kule ndio huitwa, wale watu huitwa machinga.
Mhm.
Kuna vile vile kunadi. Kunadi ni ile hali ya kuuza kwa kutangaza bei. Utafika pale jioni, ukipita hapa katikati katika barabara za jiji, utafikiria kuna sokomoko pale. Kuna jamaa wanazungumza kana kwamba wamewekwa tindikali.
Wamepigwa funguo. Aha.
Jamaa anaita shilingi 100 100 mara 15.
Da.
Sasa kuna ile hali ya kuuza ndio huitwa kunadi.
Basi wakati huo anapoita vile, hata usiku anapolala huwa wakati mwingine huwa anaota anajihisi akisema kwamba mia mia mia, manake unajua ubongo ni sawa na tarakilishi.
Mazoea. Mazoea.
Mwalimu naomba utulie tu kidogo, alafu ndo tuje kuendelea.
Mazoea. Naam baba.
Mwanafunzi mkumbushie, ulikuwa unasema unaitwa nani?
Mi kwa majina ni Allan Oiro.
Allan.
Naam.
Sasa Allan, hebu mwalimu akitulia kidogo, hebu niambie unaposoma pale shuleni vijana wenzako huwa wanazungumza Kiswahili, lakini wengi huwa wanazungumza Kiswahili labda kwa makosa sana. Pengine labda uniambie mwalimu Wafula Wafula asijipigie tu hapa debe sana, labda ingawaje majuma manne, lakini kabla hapo pia mlikuwa na mwalimu mwingine pia Kiswahili na alikuwa akitekeleza jukumu lake. Pengine baadhi ya makosa sugu, yale makosa ambayo unadhani kwamba labda pengine yanawatatiza sana wanafunzi pale shuleni kama yepi?
Naam, bwana Sheikh, si hata shuleni peke yake, bali hizi ni makosa ambazo zinatumiwa na hata watangazaji. Na kuna makosa msamiati, unapata mtu anasema mazingara badala ya mazingira. Mtu anaposema mazingara anamaanisha aina ya uchawi. Naam.
Kwa hivyo ni makosa Chala anaposema kwamba katika mazingira hayo.
Katika mazingira hayo.
Katika taarifa yake Chala anaposema katika mazingira hayo, mwanafunzi wangu anasema kulikuwa pana uchawi pale.
Ndio. Ehe. Ehe.
Basi Chalo kuanzia leo asiseme nini? Mazingira.
Aseme mazingira.
Basi.
Na nafikiri tatizo lipo pale. Ehe, na pengine labda na msamiati mwingine kabla tujaenda kwa binti.
Na msamiati mwingine unapata mtu anasema maamkuli au maankuli badala ya kusema maakuli.
Yaani nye defa a. Tunasema defa a.
Defa a, unatilia mkazo.
Ehe, wana Waingereza wanakuambia double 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 double
Double A.
Double A.
double A. Sasa sisi ambao hatujabobea sana katika kimombo tutakwambia ni defa a.
Unajua kimombo kilikuja na meli baba.
Defa.
Ehe. Mimi wakati mwingine huwa nikizungumza najiuma ulimi, lakini inanibidi tu.
Kilikuja na meli. Lakini itabidi tu mawasiliano.
Sasa msichana huyu tukumbushe tena jina.
Kwa majina ni Rose.